La kupata mtaji katika biashara limekuwa ni changamoto sana kwa vijana wengi pamoja na watu wengi wengi wanapotaka kuanza biashara yoyote. Hii imekuwa ni changamoto ya kwanza kabisa, mtaji fedha katika biashara yao huwa ni changamoto. Lakini kulitatua hili, leo nimekuletea njia 20 za kupata mtaji fedha katika biashara au katika wakati ambao wewe unataka kuanza biashara ya aina yoyote ile, iwe biashara ndogo, iwe kubwa, au iwe biashara ya aina yoyote ile. Sasa hizi mbinu 20 zitafanya kazi kwa biashara ndogo na kubwa au aina zote. Bila kupoteza muda, twende kuziangalia. Mbinu ya kwanza, fanya kazi ya ziada. Kwa jina lingine huwa wanaziita side hustle. Kwamba wewe unataka kuanzisha biashara labda ya kuuza kitu fulani au ya kufanya kitu fulani, lakini sasa ili upate mtaji wa biashara ile ambayo unahitaji, pengine labda mtaji wake ni 50,000, basi fanya zile side hustle au kazi za ziada tofauti na ile kazi ili zikupatie fedha ya wewe kufanya ile kazi. Umeajiriwa au umejiajiri, tumia muda wako wa ziada kufanya kazi nyingine hata kama ni ndogo ili kujikusanyia mtaji. Kwa mfano, kazi ya usiku au zile kazi za online. Lengo ni upate hela ya kuanzisha biashara fulani. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, uza ulichonacho. Angalia vitu usivyovitumia au unavyoweza kuvumilia kutokuwa navyo, au kuvumilia kuviuza kwa muda fulani. Kwa mfano, simu ya gharama, TV kubwa au hata nguo ambazo wewe unaziona hizi ninaweza nikaa sina lakini pia zisiniathiri chochote. Lengo ni kubadili mali kuwa mtaji wa biashara ambao baadaye pia inaweza kusababisha wewe kupata pia hizo mali ambazo umeziuza. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu, tumia mtaji mbadala au creative finance. Tumia ujuzi wako kama mtaji. Mtaji mbadala tunasema utumie ujuzi wako kama mtaji. Jitolee, toa huduma kwa wateja bila fedha na kisha utengeneze mtaji kwa muda fulani. Mfano, kufundisha, kushona, kutengeneza vitu au vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa utatumia hii inaitwa tumia mtaji mbadala, kwa maana yake kwamba unatumia ule ujuzi wako kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikakuletea pesa. Njia ya nne, tumia ndugu na marafiki. Kama ndugu zako wanaeleweka au wana uwezo wa kufanya msaada, basi omba msaada au mkopo kwa watu wako wa karibu. Mbinu, tengeneza presentation ya biashara, awaonyeshe, alafu wawaambie kwamba ni kwa nini wakuamini au washawishi ni kwa nini wakuamini kukupa mkopo au msaada. Andika orodha ya watu 10 kisha waombe mmoja baada ya mwingine na uhakika huwezi kukosa kati yao. Na mbinu ya tano, tumia mfumo wa customer finance. Mfumo wa customer finance, mteja anaweka order au ana pre-order, halafu wewe unatumia hiyo pesa kuagiza mzigo. Hii inaitwa customer finance, kwamba mteja yeye anatoa hela kisha anakuagiza kitu fulani ambacho wewe unataka kukifanyia kazi au ambao ni ndio biashara yenyewe. Halafu wewe unaagiza mzigo kupitia ile hela yake, na kwa sababu ni biashara, basi ule mzigo utakaoagiza utakuwa kwenye pesa ya chini kidogo kuliko ile hela alokupa mwenyewe mteja. Kisha wewe utatengeneza faida kwa kile kinachobaki kwenye hela yake na utaanza kuzikusanya mdogo mdogo. Kwa mfano, kalamu, vitabu, mavazi, viatu, bidhaa za nyumbani na vitu kama hivyo. Kisha utafanyaje? Utavinunua. Na mbinu ya sita, jiunge na vikundi vya kifedha. Vikundi vya kifedha kama vile SACCOS au vikoba, hapo unaweza kujiwekea akiba na kuchukua mkopo kwa masharti nafuu. Ni njia bora sana ya kukusanya mtaji polepole, lakini uwe kwenye kikundi. Na njia ya saba, jenga mahusiano na watu sahihi. Badala ya kuwa na urafiki na watu ambao wanakushawishi starehe zaidi, chagua watu sahihi wa kujenga nao uhusiano, kwa sababu watu wengine wana nia ya kukusaidia lakini hawajui nani wa kusaidia, si ndio? Jenga tabia, uaminifu na uwasiliane nao kimkakati, ambapo kuna kitu wanasemaga kwamba network au connection inatengeneza net worth, inatengeneza utajiri. Sasa mbinu ya nane, fanya partnership. Mbinu ya nane, unapofanya partnership ni kushirikiana na mtu mwenye mtaji au nguvu tofauti na zako. Yaani mtu ana kitu na wewe una kitu, au mtu mwenye nguvu Au ana pesa wewe huna pesa, basi unafanya partnership, unampa idea, kisha unaangalia mtu sahihi na mwenye maono yanayofanana na ya kwako, kisha mnafanya ushirikiano kutengeneza biashara hiyo. Huo nao ni mtaji. Mbinu ya 9, pata mtaji kupitia commission au sales commission. Uuze bidhaa za mtu mwingine kwa commission, ambapo fedha unayoipata weka akiba mpaka ipate kuwa mtaji ambao unauhitaji katika biashara yako binafsi. Na mbinu ya 10, anza na dropshipping au affiliate marketing. Watu wa mtandaoni wanaijua sana hii issue kwa sababu ni issue inayoingizia hela wengine. Basi hapa huhitaji mtaji kabisa kufanya hii dropshipping. Una promote bidhaa, unatangaza bidhaa za watu, mteja akinunua wewe unapata sehemu ya faida. Hii ni njia nzuri ya kuanza bila hata kuwa na bidhaa au kuwa na mtaji. Mbinu ya 11, tumia majukwaa ya online kuomba ufadhili. Kuna watu au taasisi zinazotoa misaada au mikopo midogo kwa vijana Tanzania. Tafuta kwenye mitandao ya kijamii au tovuti rasmi. Hiyo issue inawezekana kabisa na tutakuja kuiangalia. Mbinu ya 12, uombe mkopo wa kidogo kwa malengo maalum. Kama ni lazima, chukua mkopo mdogo wa kuanzia biashara yako, lakini uwe na mpango wa kurudisha na usitumie kwa matumizi ya kawaida. Hiyo ni mbinu ya 12 inafanana na mbinu ya 11. Mbinu ya 13, tafuta wafadhili wa maono yako. Hii ni inaitwa ni angels investors, kwamba wewe unawaambia maono yako au mpango wako, kisha wao wanaufadhili mpango wako, wanakuwa kama wanawekeza kwenye mpango wako. Watu wenye uwezo wanaweza kukuamini na kuwekeza kwako kwenye biashara yako. Kama una mpango mzuri, andaa pitch biashara yako, kwamba andaa, uelezea idea yako, unataka kufanya nini na nini, kila kitu. Tafuta watu sahihi ambao wanaweza kuwa na fedha, kisha watu ukiwaelezea idea yako, wao wanaweza kutumia kukufadhili kwenye ile kazi yako, kuwekeza, kisha mtakubaliana malipo au asilimia. Na mbinu ya 14, jishughulishe na freelancing. Hapa tumia ujuzi wako kufanya kazi online. Freelancing ni kazi za online kama kuandika, kutafsiri, graphic design na kadhalika. Kuna vitu vingi sasa hivi vinafanyika online ambavyo havikuhitaji hata usome sana, labda ujifunze pia online, halafu kisha unaanza kutoa huduma huko huko online. Kwa mfano kama hivyo unavyovitaji. Na pesa ya kwanza itumie kama mtaji wa biashara yako utakayoipata kupitia hizo. Na mbinu ya 15, tumia sanaa au kipaji chako. Kuna watu wengi wana vipaji lakini hawataki kuvifuatilia, lakini vipaji siku hizi vinalipa sana. Kama una kipaji cha kuimba, kuchora, kucheza au kupika, tumia hiyo kama njia ya kupata mtaji, kwa sababu ukivitumia vizuri ukavionesha labda mbele za watu au mitandaoni, kuna njia nyingi sana za kupata pesa kupitia vipaji. Njia ya 16, jifunze kuishi kwa bajeti. Unaweza kaa una pesa unayoingiza sasa hivi kwa sababu lakini ya matumizi yako ukawa ile pesa hauwezi kuihifadhi au kuibudget. Lakini kwa njia ya 16 unatakiwa ujifunze kuibudget ile pesa yako. Kwa mfano kama umepanga wewe unakula kwa siku 3000, unaweza ukafikiria kuanza kula 2500, kisha ile 500 unahifadhi kwa ajili ya bajeti. Punguza matumizi yasiyo ya lazima. Akiba kidogo kidogo ya kila wiki inaweza kuwa mtaji wa kuanzisha biashara ndogo. Na mbinu ya 17, fanya resell kwa kununua na kuuza kwa faida. Nunua na kuuza kwa faida. Na kimaanisha nini? Anza kwa bidhaa za bei nafuu kama socks, accessory, sim used, uza kwa marafiki au mitandaoni. Kisha ukipata faida unahifadhi, na nyingine unaendelea na mipango yako. Hiyo ni mbinu ya 17. Mbinu ya 18, shiriki mashindano au mafunzo yenye zawadi. Kuna siku hizi mitandaoni kumekuwa kuna mafunzo au mashindano tofauti tofauti ambao mwisho wa siku mshindi anapewa zawadi. Basi jitahidi ukae sana mtandaoni, kwa sababu mtandaoni kuna hela sana. Kaa sana mtandaoni utapata hizi taarifa. Jiunge na magroup tofauti tofauti ya WhatsApp ambao wanatoa taarifa za mashindano ya tofauti tofauti. Kisha kuna mashindano ya biashara na mafunzo yanatoa mtaji kwa washiriki wanaoweza kuonesha ubunifu. Hii unaweza ukaitumia kama njia yako ya kutafuta mtaji. Njia ya 19, unatakiwa kutoa huduma na ulipwe baadaye. Toa huduma na ulipwe baadaye. Yaani ni kama unatumia nguvu kwanza, afu malipo ni baadaye. Toa huduma kwa mkataba wa kulipwa baadaye, ila hakikisha umejenga uaminifu na uthibitisho wa malipo, kwamba jenga uaminifu Alafu baadaye pia uwe na uhakika wa kufanya ya kulipwa, kwa sababu hizi issue za kulipwa, kufanya kazi unalipwa baadaye, kama utakuwa sio mwaminifu huwezi ukalipwa. Na mbinu ya mwisho na 20, kopa kwa masharti. Kuna taasisi zinatoa mikopo bila dhamana kubwa kwa vijana. Mfano wa kampuni hizo ni NMB Foundation, Azania Bank, Youth Loan. Umeona? Hizi zinatoa mikopo kwa vijana bila kuwa na masharti makubwa sana au dhamana kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kukopa kwa masharti, mtawekeana masharti pale, kisha utaenda kufanya kuizungusha pesa yako. Mwisho wa siku hakikisha unairudisha kwa sababu yale masharti yamekufunga. Mwishoni, kupata mtaji huwa sio lazima iwe kwa pesa mkononi, ni mchanganyiko wa ujuzi, ubunifu, mahusiano, nidhamu. Anza sasa na kile ulichonacho, ongeza kidogo kidogo, na mtaji mwisho wa siku lazima utapatikana. Sasa ni mbinu gani unatamani nikupe ufafanuzi kati ya hizo nilizozitolea hapo? Nikupe ufafanuzi zaidi. Niandikia hapa chini kwenye comment ili niweze kukusaidia. Pia unaweza kushare ujumbe huu kwa watu wengine ili waweze kupata mtaji wa biashara na waweze kukuza biashara zao. Hii ni GlobalLaunch. Tunaendelea kutoa elimu. Usisahau subscribe, like na comment.